Tunaanza kuanzia 400, 220, 132 mpaka 66. Na kama mnavyoona hapa, tunashukuru mmekuja kutembelea katika hizi kazi zetu. Hii ni kazi mojawapo ya maintenance ambazo waga tunafanya sisi watu wa transmission lines, na sasa hivi tunafanya kazi ya ujenzi wa kuvuta waya kutoka Ubungo mpaka Kipawa. Hii line ilijengwa kwa muundo wa kujenga double circuit, yani iwe na line mbili upande wa huku na huku. Sasa wakati wa construction na ujenzi walianza kuvuta upande mmoja na tukasubiri wakati mahitaji yatakapokuwa yameongezeka ili tuvute upande wa pili. Sasa kama mnavyoona sasa hivi tulipo, serikali inajitahidi kuleta viwanda na tunajitahidi na TANESCO na sisi kuendana na kasi ya serikali. Tunavyoona upande wa Kipawa kuna viwanda vingi vimeongezeka na tuna hii standard gauge inakuja kwa upande wa Gongo la Mboto ambapo patakuwa na substation inaanzia upande wa Gongo la Mboto. Kwa hiyo hii line yetu tunaongeza upande wa pili kuvuta conductor kwa ajili ya kuongezea uwezo zaidi substation ya Kipawa. Na hii Kipawa itatusaidia kupeleka umeme mzuri zaidi Gongo la Mboto, ambao hapo tunaongelea mambo ya reliability na quality ya kusupply umeme wetu. Kwa namna hiyo, TANESCO tuko bega kwa bega kabisa na serikali ya awamu ya tano kuweza kujitahidi katika umeme wa viwanda na kuweza kusaidia kuwafikishia wateja wetu umeme kadiri tuwezavyo na kuhakikisha nchi yetu inaendelea. Tunachoomba kwa wananchi, watupe ushirikiano katika ulinzi wa miundombinu yetu. Kama unavyoona sasa hivi tunafanya kazi, tunaacha vitu vingine site hapa, tunaondoka, tunaongea na viongozi wa serikali za mitaa wanatusaidia. Huo ndio umoja tunaohitaji, kwa sababu kama tunajenga nchi moja, basi watu wote tuwe na malengo yote yanayotufikisha katika sehemu moja. Mwisho wa siku tutaiona Tanzania yetu, maana tumeshaanza kuinusa. Nia yetu ifike pale tunapohitaji. Ili zoezi la matengenezo ya kuvuta hii circuit ya pili, kuna baadhi ya maeneo yatakosa umeme upande wa Kipawa, Gongo la Mboto, Kisarawe, maeneo katikati kidogo Temeke, na kuna maeneo kidogo maeneo ya Mloganzila, hospitali ya Mloganzila, ingawa tumeshatafuta minzi za kuweza kuwasaidia umeme, lakini na wao wataingia kwenye tatizo. Ila nia yetu ni moja, kuweza kuwasaidia kuwaboreshea umeme zaidi na waweze kuwa na reliability ya power supply. Kingine, hili zoezi litatumika kama miezi miwili na nusu, kwa hiyo tunategemea katikati ya mwezi wa 11 tutakuwa tumemaliza. Na shida yetu na hamu yetu, wananchi inapofika Disemba wawe na umeme wa uhakika zaidi, waweze kula sikukuu za Christmas vema, na viwandani waweze kuwa na production bila kuwa na wasiwasi ya kuwa na load shedding. Hiyo ndio nia yetu kwa wakazi. Tunaomba radhi sana kwa wananchi watakao kuwa wanashinda bila umeme kwa muda wa siku mbili kila wiki, kwa sababu tutakuwa tunazima kati ya Jumanne na Jumatano kwa kila wiki.